Lakini pia vile vile leo imekuwa tofauti kidogo, na utajua leo ndo climax ya show, kwa sababu kwenye mjengo pia tuko naye KRG The Don, mheshimiwa mtarajiwa. Karibu sana, good to see my brother.
Niko salama mzee.
Long time bwana.
Long time sana.
Unaendeleaje?
Niko best in the world, Mungu anasaidia.
Ni sawa nikisema mheshimiwa mtarajiwa, kwa sababu mara mwisho tunapiga story, nasema jamani, Clemo niko katika hali ya kujitengenezea barabara yangu ya kuingia kwenye nini, kwenye uongozi.
Kabisa mzee, hujaposea. Nishatengeneza sasa, iko sawa, iko clear.
Iko sawa.
Yeah man.
Kimya cha muda mrefu, na unajua mara nyingi wanasemaga kimya kikubwa kina mshindo ama kimya kingi kina mshindo mkubwa.
Yeah.
Kuna kipindi hapa KRG amekuja akaondokea kabisa, kwa sababu before that KRG ndio ilikuwa talk of town. Yani kama hauta wanasema ilikuwa kama maji, kama uyanywi utaoga.
Yeah. Yes. Utayaoga.
So kuna time ilikuwa yani sometimes hata hataki kumsikia KRG, lakini hutamsikia tu. Kwa sababu usipomsikia kwenye ngoma anaamsha, kuna mambo yanatokea.
Yeah man.
Kuja akaamua kuingia kimya. What happened hapa katikati? Kwa sababu wengi nadhani walikuwa wanauliza alipotelea wapi huyu mwana?
Mi nilikuwepo tu, nimetulia tu, niko nafanya mambo yangu, biashara zangu. Najua at the end of the day kila kitu ni biashara kwa maisha.
Yeah.
So mziki ilikuwa biashara, entertainment nini nini, lakini nikasema angoja kwanza ni pause hii, nifanye biashara zingine ambazo kidogo ziko zinapiga hatua ndefu ndefu.
Yeah.
Unajua mziki inapiga hatua ndefu ndogo ndogo nyingi, lakini sasa kuna biashara zingine ukipiga unapiga hatua ndefu na haung'ang'ani sana.
True. Hautumii nguvu nyingi unasema.
Yeah man, ya uongei sana.
Aha.
Yeah man.
Tukisema hiyo time ambayo ilikuwa lazima tumuongelee KRG, yani hiyo time kwa umechacha kwenye mtandao, si kwenye media and stuff. Ina maana kwa kuna biashara zibidi zisimame kwa sababu hiyo wakati.
Kwa sababu unajua attention, unajua kila kitu ni attention.
Yeah.
Hata redio hapo usipokuwa unakuja kila siku, mtakuta kuna labda watu walikuja wakaongea vitu ambavyo havifai, biashara iende vizuri.
Yeah.
So kwa biashara zangu, unajua biashara zina change with time, na pia watu ambao nilikuwa nimewapatia kama warun biashara zingine walikuwa hawafanyi vizuri.
True.
So ikawa ni kama tuna make losses in other businesses, yeah.
Kuna hasara iliingia.
So nikaona nimefocus sana kwa entertainment, nikaacha biashara zangu zingine ambazo mimi ndo nilikuwa najua niko ndo kama niko na akili ya kuzirun, nikaachia watu wengine ambao hawazielewi vizuri. So nikasema acha nitulie kwanza, nichukue few steps back, nifanye biashara zangu vizuri, zikisha stabilize sasa na nishapanga mipango yangu sasa ya siasa, nikuje sasa ni entertain, tuwajialae na wananchi, tuvuruge kabisa miaka 650.
Mimi najua ni mtu wa hesabu.
Yeah, man.
Hata tukibaki hapo kwa miaka 650 kwa haraka haraka, unaweza sema kama kiasi gani cha hela ulipoteza hiyo time?
Sina hesabu kamili kwa sababu unajua kitu kishapotea, kadiria pesa nyingi sana.
Ukikadiria, asema kadiria tu.
Pesa nyingi sana. Hiyo time nilikuwa nimefanya entertainment peke yake, nilipoteza karibu milioni $1.
Kweli?
Ile imepotea, ile siwezi jua ilienda wapi, lakini imepotea, sina hesabu yake.
Kabisa. Aha.
Lakini sasa saa hizi zitarudi tu, sijali kitu.
Sorry. Unasema umesharudi kwenye grind.
Yeah, what is to be must be.
Aha, bana ndio hivyo tuko naye KRG The Don. Talking of hesabu pia wewe ni mmoja tu ambao kiukweli kwa yule ambaye anajua biashara muziki atasema ukweli unawekeza kwenye muziki wako.
Yeah man.
Si kwenye video, kuvuta wasanii kufanya nao collabos. Kwako mpaka saizi KRG, kwa haraka haraka miaka ngapi kwenye industry?
Kwenye industry actively mimi nimesema ni kama actively kama 3 years.
3 years.
Yeah, actively.
Aha.
Lakini behind the scenes nimekuwa kama 10 years.
Aha.
Yeah.
Kwa uwekezaji ambao umefanya kwenye muziki, tuachane mambo mengine, uwekezaji ambao umewekeza kwenye muziki, kwenye brand ya KRG, mpaka saizi unaona muziki ukikurudishia ama umerudisha ama unaudai huu muziki?
Yeah. Yeah. Mziki hela itarudi tu, itarudi with time tu, haina pressure. Lakini unajua uzuri ni investment yenye haiozi, kwa sababu mziki ni kitu yenye kila mziki kuna feeling yake tofauti na consumers wa hiyo mziki wanaiconsume on different occasions.
Yeah.
So unakuta labda kuna mtu saizi ndio amepokea hela anataka mziki ya hype. Kuna yule mwenye saizi ndio maisha inampiga chenga anataka mziki ya hope. So kuna mle mwenye labda anataka tu malavidavi ndio yuko kwenye mapenzi anataka mziki wa mapenzi.
Yeah.
So kila kitu ina consume na different occasions. So with time ita recover tu. Don't worry about it. Yeah.
All right. Tukibaki hapo tukiongelea KRG, pia KRG ni mzazi, ni baba.
Yeah.
Siku hizi mi nafuatilia kwenye mtandao. Siku hizi watoto siwaoni sana kwenye mtandao, wamepotea sana.
Wapo, japokuwa siwaweki sana kwa sababu nimekuwa busy.
Lakini si kama yeah. Exactly.
Unajua sasa nilikuwa nafanya entertainment like Focus yangu yote ilikuwa kwa entertainment, nilikuwa nawaweka weka kwa sababu they are also part of entertainment, kwa sababu pia wana mafans wao na wana kwa sababu yao.
Yeah. Na kuna baadhi ya watu pia wanakupenda kwa sababu yao.
Sasa kuna mtu ambaye ananifuatilia anasema tu mimi napenda KRG kwa sababu analea watoto wake vizuri, na kuna mwingine anasema KRG ni mwenda wazimu lakini anapenda watoto.
Yes. Anavyo watoto wake. Yeah.
So kuna baadhi ya watu wanamfuata kwa sababu ya hao watoto. So nikasema ngoja kila mtu sasa, pia hao wamechoka kukua mtandaoni, wamechoka.
Yeah.
Unajua pia hawa pressure inakuwa too much.
Pressure.
Wanasema wacha sisi tubaki. Alafu pia nilikuwa nimezungumza zungumza na wazazi wenzangu, kwa sababu unajua wale watu wametoka kwa wazazi tofauti tofauti. Kuna mwingine hataki kujulikana, kuna mwingine anaona mtoto wake anampa pressure kwa sababu anaitisha vitu ambavyo labda hafai kuitisha saa hiyo.
Yeah.
So nikaona wacha tu mimi ni focus na maisha yangu mimi. Hawa watu wengine wako na maisha yao, wakitaka wenyewe kujiweka mitandaoni watajiweka, lakini once in a while ile mimi nataka kuwaweka, mimi nawaweka tu hata kama wataki.
Yeah. Wewe ndo kusema.
Si mimi kusema, lakini mimi nawaweka tu.
Alright. Ukisema wenyewe wakiamua kujiweka ni sawa. Ikitokea pia kwa wanao, mmoja aseme jamani, mimi pia nataka kuingia kwenye usanii. Kulingana na experience yako, umekuwa kwenye sanaa, umeifanya, umemanage baadhi ya wasanii, unaweza mshauri vipi mtoto wako akwambia baba, hata mimi nataka kufanya kile ambacho umekuwa ukifanya haswa music?
Yeah. Yeah. Ya mtoto wangu akitaka kufanya sawa, no problem, nitamsupport. Na unajua kwanza sasa yeye akija kufanya itakuwa rahisi sana kwa sababu already nishatengeneza njia. So hakuji kuanza tena kuanza kutafuta, oh sijui nitafanya aje ndio niwe maarufu, sijui muziki wangu utafanywa aje. Hiyo itakuwa iko rahisi sana. Nitamwambia tu wewe njoo, ingiza vocal hapa, fanya hivi, fanya hivi, haya umeshamaliza audio, haya video hivi, kumarket muziki ni fanya hivi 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 hivi, haya umeshakuwa star. Basi enda chukua hela.
Hivyo.
Rahisi tu wewe.
Alright. Talking of kusupport, wewe ni mmoja wa watu kikweli kabisa, nimekuwa nikikuona kwenye matukio tofauti tofauti.
Yeah.
Tukiacha si wasanii tu wa muziki, kwenye comedy nini, yani uoga ukosi.
Yeah.
Hata hapa kwetu, tukiacha na interview ambayo umekuja pia kuja kusherehekea kwetu kwa ajili ya miaka 15.
Yeah. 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 Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya? Kwa sababu kiukweli mimi nimekuwa nikiona matukio tofauti na unapiga pamba mwanangu, yani ni kama tayari uko umejua, hii lazima niende niumize.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huu moyo wa kutokea kusupport industry, si kila mtu anao kiukweli.
Yeah, yeah, yeah.
Na seti sometimes hata mtu anapatiwa mwaliko lakini hautamuona. Kwako unafikiri hii ina umuhimu gani haswa?
Yeah, yeah, yeah. Unajua mimi napenda urafiki ni muhimu kuliko pesa.
True.
So watu wengi huwa wanazingatia lazima unilipe, nifanye sijui nini, kwa sababu hawaja grow na watu. So unaona kama vile nyinyi mnafanya party hapa, lazima mmeitaita wasanii wengi, lakini wengine wanaleta kona kona nyingi.
Yeah. Hata una kabisa mambo ni mengi, okay, organize nini naambia sawa.
Unanielewa? Sijui nini panga hivi, lakini hawakumbuki mlitoka wapi na wao.
True.
Mimi huwa sisahau nilitoka wapi na mtu, kwa sababu mimi nikiwa msanii mdogo kupata interview kwa redio kama hii ikuwa rahisi, lakini nyinyi mlinifanyika kuwa rahisi kwa sababu hamkunizungusha sana.
Yeah.
Kwa hiyo mbona leo mimi kwa sababu nimekuwa superstar niwazungushe nyinyi wakati mlinishikilia wakati mimi nilikuwa zero? Kwa hiyo narudisha mkono tu, kwa sababu kama wale wao support kwenye art yangu nikianza, inamaanisha wewe ni ndugu.
Yeah. Yeah.
Si lazima ndugu zenu wote mko mmezaliwa na mama mmoja.
True.
Unapatana na mandugu wengine kwenye street, wengine kwenye kazi, kwenye nini.
Yeah.
So lazima ujitolee kwanza, ndio pia Mungu akiangalia sema huyu jamaa akipataga ya kulagi peke yake, anakula na watu wengi. Kwa hivyo yeye ndio tutakuwa tunampa kila siku kama custodian, ndio asambazie wengine. Yeah man.
Alright.
Yeah.
Safi sana, tuko naye KRG The Don. Yes, mheshimiwa mtarajiwa. Anajua pia hapo kwa upande wa mheshimiwa watu wanataka kuja kujua mambo mawili. Kitu ambacho kila nikikuuliza hautakaji kukiongelea sana, lakini ataongea mawili matatu na mambo pia na muziki.
Yeah. Yeah.
Juzi kati nimeachia kazi na Arrow Bwoy.
Yeah.
Kikweli mimi najua waga unasukumaga kazi zako, lakini hii kidogo umekuja ukaachilia na kama hata hii interview mimi nimekuitia lakini nishakusumbua sana ukuje kwenye interview hii, mbona hujataka kui yeah.
Yeah. Yeah. Unajua vile sijaisukuma sana. Oh, ilitokea hivi. Vile nimetoa hii ngoma ilikuwa inafanya vizuri kwenye mitandao. And then sasa nikasema si nimekuwa nimekaa kimya kama mwaka mzima sijatoa mziki. Ngoja niangalie mafans kama wenyewe wanataka kujisukumia hii mziki ama wanahitaji nguvu yangu tena nisukume ili wapokee. So nimekuwa kimya tu kwa wiki mbili tu, sijasema ati nimeachia ngoma yangu sasa imekufa sasa eti sasa tunatafuta nyingine.
Yeah.
Nilikuwa nimewapea time wa digest. Kwa sababu sasa nimewasha wapatia time na hawa digest vile inatakiwa.
Sasa nyinyi jiandaeni kukutana na Buga kwenye simu zenu mpaka muudhike.
Kwa hivyo ina maana kuwa unaona bado hawajasukuma kazi?
Imesukumika lakini si vile inafaa kuwa, kwa sababu mimi ndio msanii wa Kenya mkubwa.
So batarajie
Mimi ndo nawasaidia, wengine wote ni wakongwe. Ama Genius unasemaje? Unajua kuna wengine wakubwa.
Genius sijui lazima aseme hivyo. Ashaniambiaga story yake moja. Lazima ukisema aseme hivyo.
Genius mtu wangu sana.
Genius hana budi kusema hivyo, so unauliza the wrong person.
Unajua kwa saa hii vile nimekaa kimya, kumetokea tu msanii mwingine mdogo anaitwa Bien, akakuja akasema yeye ndio mkubwa, lakini yeye ni mzee.
Yes sir.
Ni mkongwe.
Oh, asema yeye kwa umri ndo mkubwa.
Ni mkongwe, ameimba sana. Mimi tangia niko primary mimi naimba mziki wa Sauti Sol. Kwa wasanii ambao wametokea juzi, KRG ndio mkubwa.
Kwani KRG hivi uko third floor, uko fourth floor?
Mimi ni Gen Z.
Ah, mwana. KRG.
Hello.
Acha turudi KRG. Sema Gen Z.
Si mimi ni Gen Z, lakini first born wa Gen Z.
Oh.
Au vipi?
Oya, KRG The Don ndani ya mjengo tunapiga naye story. Yes.
Baby, your body fine.
Oh yes.
Na winner.
Inaitwa Body Fine. Humo ndani umemsikia Arrow Bwoy, umemsikia KRG The Don. Si kazi ya kwanza kufanya na Arrow Bwoy. Kuna chemistry fulani mnakuwa nayo na Arrow Bwoy.
Yeah.
Ni ushikaji mko nao sana ama inakuwaje? Kwa sababu utasikia kazi yako na Arrow Bwoy, yani unaona mambo yanasonga tu.
Yeah, tunajua mimi na Arrow Bwoy ni kama ndugu na ndugu tu. Ni mama tofauti tu, lakini tumegrow pamoja. Kimziki tulianzisha, tukianza safari ya mziki tulianza pamoja. Yeah man.
Ukisema pia mlianzisha, kuna lebo moja mkaanzisha, ama ile utembe ilikuwa nini?
Utembe ni ya kwake.
Ni ya kwake.
Lakini sisi wote tulianzia Fast Cash.
Oh, Fast Cash ambayo ilikuwa si yako, Fast Cash ama ilikuwa nani?
Yeah, yangu tu.
Alright, so ni jamaa ambaye mmekuwa naye kwa mmekufanya naye kazi kwa muda.
Mrefu ya.
Tena na Fast Cash kuja kaenda wapi Fast Cash?
Fast Cash bado iko, si ndio label ambayo mimi bado niko signed under.
Oh.
Yeah man, ni vile tu tulikuwa na wasanii tukianza wengi alafu wamegrow. Unajua mtu akisha grow anaona, unaona sasa huyu kummanage itakuwa ni mzuri akuwa na management team yake. Yeah, kila mtu akaenda separate ways, lakini bado mimi nipo pale kwenye label na iko na wasanii wake wengine bado wachache.
Oh, ambao bado hajaachiliwa ama tunawajua?
Bado hawajajulikana, bado ndo tunapanga panga mambo yao. Watawasaini wengine pia. Na unajua hii mambo ya label ni mambo mengi bana.
Yeah.
Alafu muziki siku hizi inakuwa ikichange sana. So siku hizi hatufanyi kusaini msanii, tuna sign project. Yeah man.
Oh, sema project maana kuwa ni mnaongelea kazi zake tu.
Kazi kama ni product kama hii ambayo tumeitoa juzi, tuna deal na product peke yake, si msanii.
Hii kama hii sina noma.
Yeah, hivyo tu.
So mnadili na ngoma, si ati yeye pambana na hali yake.
Na ngoma peke yake. Yeah, msanii abaki kuwa msanii. Yeah man.
Alright. Safi. Umekuwa ukimanage wasanii na lately kumekuwa na story za management, haswa new record label. Tumeona kibongobongo, tumecheki kina Ibra ametoka, umekuwa story mingi. Kuna namba ametoka na uzuri Wasafi pale.
Yeah.
Hapa Kenya pia tumekuwa tukiona kuna baadhi ya lebo ambazo zimekuwa, lakini mwisho wa siku malalamisho yanakuja kwa mengi. At the end of the day, yani malalamisho yanakuwa mengi.
Yeah.
Wewe umekwepo kwenye hii biashara.
Yeah.
Tukiacha na wewe mwenyewe kuwa kama msanii umeshakuwa na lebo Fast Cash ndio hiyo. Kwako experience ikoje na unafikiri ni kitu gani ambacho kinafaa kufanywa hasa inapokuja kwa swala la kuwekeza kwenye wasanii?
Okay, unajua ukiwekeza kwenye msanii, kwanza kama umemsaini msanii ile 360 unamfanyia management kuanzia production, video, audio, marketing, kuishi kwake, kufanya kila kitu, yani branding ya kila kitu from the beginning to the end, inakuwa ni expensive sana.
Yeah.
So inakuwa msanii akishakuwa anataka kuondoka, lazima of course arudishe gharama ambayo
Wametumia ama nimewekeza.
wametumia, kwa sababu ni biashara tu, kwa sababu hii umewekeza.
Yeah.
Umewekeza kwa mtu. Unajua sasa shida ya sanaa, hauwezi ukatoa sanaa kwa binadamu.
Yeah.
Kuna mtu ambaye anabeba hiyo sanaa na kichwa chake.
True.
So mtu mkishazinguana na mtu anaona mimi nataka kuondoka niende nikajisimamie mwenyewe ama nitengeneze timu yangu, inakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu akiondoka anaondoka na zile vitu vyote mmewekeza, kwa sababu kama video, audio, nini, hiyo gharama haiwezi kurudi na mwaka mmoja.
Yeah.
Inaweza ikachukua time hata miaka 5 kwenye streams, miaka 10. So msanii akitaka kuondoka na anaondoka na vitu vyake, inabidi sasa wewe Toa hela fulani ile tu compensate ile tulikuwa tumewekeza, ndio uende kabisa, wewe ndio utarecover baada.
Ndo kama baadaye. Na mara nyingi haya ndo malalamisho yamekuwepo.
Yeah man.
Sitaki kuwataja majina, lakini wasanii wengi wamekuja hapa kwenye interview wanasema jamani, Clemo, account zangu zimechukuliwa, sasa hii muziki wangu na mambo kama hayo umeyasikia.
Yeah man.
Je, kwa huu muda ambao umekuwa wewe kwenye hii game, unafikiri ni haki pia?
Yeah. Yeah.
Sawa, of course ni haki kwa mwekezaji kuitisha hela yake, lakini kulingana na biashara yetu ya muziki, unasikia mtu anakuambia jamani, ndio nikupatie account zako, sijui nipatie milioni kadhaa.
Yeah. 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 Yes. Yes.
Ukiangalia hii biashara ilivyo, kuna msanii anaweza kumudu kulipa hizo biashara ikifikia time imefikia, yani hali imefikia hapo?
Yeah. Yeah, kuna wale wanaweza wakalipa na kuna wengine hawawezi wakalipa kabisa. Hata ukiwaambia nimekupa miaka 100 utafute hii hela, hawawezi kupata hizo hela, kwa sababu unajua nyinyi hamwekezi mara moja mnawekanga ndogo ndogo, mnaweka kama laki, 300,000, 200,000 hivyo pole pole tu.
Yeah.
Ni vile sasa zikiwekwa zikichanganywa zote, kama umefanya kazi na mtu miaka 5, akiweka zote inakuwa hela nyingi, na yeye anakuitisha kwa pamoja, akwambi toa kidogo kidogo. Lakini pia inategemea uhusiano wako wewe, management na msanii. Kama wamezinguana ndio huyo wanataka kukomeshana, inaitangwa kukomeshana, si ndio? Unaona ni kama tu yani unataka tu kufanya maisha ikuwe ngumu kwa huyu jamaa, hutaki kumsaidia.
Yeah. Exactly. True.
Lakini kama mko na uhusiano mzuri na uondoki kwa ubaya, mnaweza mkakuwa na mikakati mkasema mimi nitakuwa nalipa hela kidogo kidogo, ama mtakuwa mnachukua percentage fulani kwa show zangu, lakini mimi najisimamia.
Najisimamia.
Sasa hii sasa ni ile kama ni rafiki yako ama mko na uhusiano mzuri, lakini kwa sababu mimi naona wengi wanakuwaga tu wakitaka kukomeshana ndio wanaletaga hizi masharti mengi, kwa sababu mbona mkianza mlianza na undugu, mbona sasa mkiachana?
Aha. Kweli.
Kwa sababu huyu hakufi na amalizi sanaa saa hii, ndio anaendelea tu. Ni mzuri tu watu waelewane, wapange mambo yao. Kama kuna labda uadui imeingia katikati, wakemee pepo ya uadui na waendelee na kazi.
Yeah. Maisha yaendelee.
Yeah man.
Alright, tuongelee siasa mwanangu, hatuko mbali, 2027 ndio hapa inakuja.
Yeah.
Lakini right now, kiukweli kabisa watu wasijifanya tuone, yani kila tunaona jinsi mambo yalivyo sasa hivi.
Yeah.
Kumewaka.
Yes, mambo yamechemka.
Kumechemka hapa nje.
Yeah.
Wewe ni msanii wa government, msanii wa serikali bwana.
Yeah. Yes.
Unaongeleaje uongozi wa sasa hivi ndugu yangu?
Uongozi wa saa hii kidogo wananchi wanasumbuana na serikali, lakini serikali haina nia mbaya na wananchi, ina mipango mzuri tu.
Kwa sababu mbona nauliza hivyo KRG? Jana tulikuwa hapa na Tu Vibe, anawaga topic yetu ya of the day, na ikawa inaonyesha kuna shirika linaitwa TIFA alikama up na research nasema 75% of Kenyan citizen wanasema kuwa we are not heading on the right direction, we are heading the wrong direction.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
14% wanasema we are on the right track.
Yes.
11% wameamua kunyamaza.
Yes. Yes, hataki kusema.
Ndio maana nakuuliza wewe kama kioo cha jamii, tukiachana na kuwa msanii wa serikali, ukiangalia uongozi wetu ukoje hapa nchini sasa hivi, kwa sababu mambo yamekuwa mengi, matukio kibao kila kukicha.
Yes. Unajua sasa mambo ni mengi mpaka unajua unajiuliza sasa nitajibu swali gani, kwa sababu nchi unajua iko na vitu vingi vinahitaji kumove at the same time, kwa sababu hii ni nchi, si biashara ya mtu fulani unasema eti mimi niko na hii kidogo naenda.
Yeah.
Kuna baadhi ya sekta ambazo kidogo zimelala zingine, lakini zingine pia naona zinafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia upande wa kama ni project zile mimi nimeweka focus yangu sana ni kama mambo ya housing. Hiyo mimi niko sure inaenda vizuri kabisa na inaenda na kasi nzuri, na pia kuna baadhi ya barabara zinatengenezwa saa hii, kuna zile zinafanywa repair, kuna vitu ambavyo vinaenda vizuri. Ile kitu tu mimi naona haiko vizuri kwa saa hii, wacha mimi niseme ukweli kama mimi, ni circulation ya pesa.
Yeah. Yes.
Hiyo ndio ile kitu mimi naona haiko vizuri, kwa sababu ni kama watu wengi ambao wanadai pesa ambazo walikuwa wamefanya labda wamewekeza kwenye serikali hawajapokea mapato yao, zile matenda hawajalipwa lipo, kuna pending bills kibao.
Mtenda zile. Yeah.
Hizo tu ndio mimi naweza nikasema hiyo ndio kidogo inaenda polepole, lakini natumai ndani ya hii mwaka ama next year mambo itabadilika kidogo.
Aha.
Pesa itakuwa imeanza kuzunguka zunguka sasa.
All right.
Jamani.
2027.
Yeah.
Bado tuko na hiyo ni yetu ya kuingia kwenye siasa.
Lazima, kwa sababu viongozi ambao wako saa hii, unajua mimi bado sijachaguliwa na mahali yote. Mimi naongea kama mwananchi tu, msanii, mfanyabiashara, rafiki ya ya serikali.
Yeah.
Lakini mimi nikikuwa sasa niko pale, kama sasa mimi nikikuwa niko pale, nitabadilisha vitu vingi sana, kwa sababu sitakaa ningoje tu serikali kuja isaidie.
True.
Kuna private sectors partners tunaweza tukafanya na tukasongesha mambo kwa wananchi wenye nitakuwa naongoza, tukapiga hatua ndefu ndefu haraka haraka. Tukiona pesa ya serikali haikuji, tusingoje sasa tuanze kulia, oh, serikali saidia, saidia nini. Tunatoa hela kwa biashara tofauti tofauti, tunatoa huduma kwa wananchi.
Alright, talking of kulia, ni kwa muda watu wamekuwa kilia. Juzi nilikuwa namsikia interview fulani Avril akiwa anafanya na akawa anasema jamani, watu wasanii pia wasilaumu sana MCSK.
Yeah.
Anasema kulingana na collection yeye mwenyewe anajua na pia namba ya wasanii imeweza kuongezekea. So yeye anajua, akawa anasema ndio maana yeye hajailalamika because anajua venye waga kunaenda.
Kunaenda.
Wewe umekuwepo kwenye hii game pia.
Yeah.
Una lipi la kuongelea kuhusiana na bodi yetu ya MCSK?
Bodi yetu ya MCSK ile kazi wanafaa kufanya, sidhani kama wanaifanya vizuri, kwa sababu hawa si kuregulate tu muziki kwa isichezwe nini na nini na wale wenye wako na leseni peke yao, kwa sababu collection wanafanya ni ya pesa nyingi, lakini pesa nyingi zenye wana collect zinapotea kwa kulipalipa watu ambao sio wasanii mshahara, kulipa bills zao ambazo na zingine pia zinaibiwa, ili nafikia msanii ni kidogo sana, ni karibu ni 0.00001% ndio inafikia msanii.
True.
Lakini naomba tu kila kitu iende digital. Kukuwe na kama hata wale ambao wanalipa hizi
Revenue nini hiyo?
collection hizi maliseni, kwa sababu pesa nyingi huwa wana collect na through licenses na nini, waende digitally. Alafu pia siku ya kulipa mishahara na kufanya mambo mengine iwekwe kwenye digital platforms, kila mtu aone kabisa.
Transparency.
Transparency. Alafu kukuwe na system ambayo msanii unaweza ukalogin ukajua hii wiki MCSK wamecollect hii pesa, wamepanga bajeti yao hivi, wanalipa watu fulani pesa fulani hivi, ndio itapunguza wizi.
Safi. Bana, tuko naye KRG The Don.
Yeah man.
Najua nataka kuongea naye rahisi sana kupitia 0719012700. KRG, tukiachana na muziki, ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali. Kuna mtu ataulizia hivi wewe muziki kuna lazima gani? Kwa sababu wengi tunajua
Yeah.
si ati muziki ndio unakupatia kitu.
Yeah man.
Una biashara zako zingine.
Yes.
Mbona muziki?
Mziki ni inaleta msisimuko, inaleta vibe tofauti, inaleta ladha kwa maisha. Yeah man.
So kwako unafanya kujibamba.
Nafanya kubamba mafans wangu.
Kumenyamaza sana KRG, una mpango gani bwana? Kwa sababu industry kuna watu, kuna mwanangu hapa ananiambia, namwambia jamani KRG kumetulia sana, kumenyamaza.
Unajua, Hiyo ndio hata reason why mimi nimerudi. Mimi nilikuwa nimeshachoka kabisa na muziki, nikasema ngoja sasa mimi nikuwe fan kama wale wengine, nikuwe shabiki tu.
Kwa shabiki.
Ni ngoma kali kutoka na mimi pia na dance ya wengine. Lakini mafans wangu ndio wamenisuta sana, wameniambia mzee, wewe ulikuwa unatupatia entertainment. Ilikuwa nikiamka asubuhi nikuangalie page yako ndio nipate energy niende nikatafute hela.
Yeah.
Sasa tangia sikuoni kwenye mtandao sipati huo mzuka tena.
Yeah.
Sasa nikasema kwa sababu kama ulikuwa na feed on my energy, ngoja mimi nirudi sasa nipambane na nyinyi na pilipili na ndimu, nifanye ni balance zote, tufanye zote, kwa sababu at the end of the day entertainment ni part of life.
Yeah. True.
Hauwezi ukaondoa mziki ama entertainment kwa maisha, kwa sababu zinaendana.
Zote zinaendana.
Hata kila mtu ambao, hata mafans ambao wanatusikiza sasa hii, wako kwa biashara zao, wako kwa kazi zao, wanafanya kazi.
True.
Sasa sisi tunawapatia entertainment hapo nyumbani, wanabambika, wanafurahi, wanapata motivation. Tunawa keep company, yani tunasema yeye.
Yeah, right. Exactly. KRG, labda tukimalizia, ongea na Wakenya wamekuwa wamekumisa, umesikia wengine wanakuambia usipotee sana.
Yeah man.
Hawa tembea kuongea nao ndo hawa hapa tukimalizia.
Yeah, mimi nipo. Mimi nipo, tuendelee kusapotiana kwenye biashara zetu zote tunafanya. Umjali mwenzako, pambana na yeye kwa hali ya pilipili na ndimu. Miaka 650. Tufunge mshipi, mateso ni kwa muda. Halo.
Shukrani kwa kuja bro. Nasema watu wafunge mshipi, tighten your belts.
Yeah man.
Oe, tukirudi risala jalo mcheka mcheka unaendelea.